Na mtazamaji na msikilizaji wa AC Company Chaguo la Wengi, karibu sana kuweza kututizama ili upate kujua namna gani chama madarakani UDPS inashutumu mauaji inayofanyika kwa tarehe 7 ya mwezi huu mwaka huu na maskari polisi wenye kukosa nidhamu. Kwa hiyo mkuu kiongozi wa chama hicho jimboni kusini mwa jimbo ya Kivu ya Kusini, Bibi Francine Mwangaza, aomba kwa sheria kufanya kazi yake ili walioendesha mauaji hayo wapate kuhukumiwa. Kwa hiyo tunakuomba kuweza kumsikiliza kwa makini ili upate kujua namna gani ameweza kushutumu mauaji hayo. Vile vile atoa pole kwa jamaa hizo ambazo zimeweza kupoteza wanamemba wao.
Chama cha kisiasa cha UDPS Uvira kinatoa mkono wa pole kwa familia zile zote ambazo zimepata maafa yenye hazikuwa zinatarajia kwa kupitia kupigwa masasi na waelema fulani fulani wala polisi hapa nyumbani kwetu Uvira. Kwa hiyo vraiment tunapana pole kwa zile familia zote na tunacondamner avec nani dernière énergie, donc tunacondamner vikali sana hiyo maacte zenyewe polisi iliweza kucauser, parce que polisi yetu hapa iko donc polisi iko engagée wala inaingiaga kufanya kazi yake ni ya kuchunga raia na mali yake, mais sio ndani ya cadre ya kusema kama kuweza kutirer kwa raia kama vile walivyovifanya siku ya leo. Donc sio ile acte kwetu kama vile chama tawala tunaona kama vile ni acte ya sabotage kwa msimamizi wa nchi, rais et son excellence président wetu Felix Tshisekedi Tshilombo, na aussi ni kwa yani kusaboter na kutrahir mission yenyewe walipatiliwa, yani ya wenzake, parce que sio wa polisi wote ndo wabaya, lakini ya wengine ambao wamevala ile uniforme ya la police mu cadre ya kuweza kulinda raia na mali yake, lakini wale wengine ambao wanafanya kinyume ya ile ni acte moja yenye vraiment tunacondamner sana vikali sana, kwa sababu wamefanya tendo yenye sio tendo yenyewe inaweza kusifika. Et puis tunaongeza kwa kusema tena, tunalomba wale wa policier wakuwe déférés, yani waadhibiwe vikali kama vile sheria ya Kongo na prévoir kupitia yani maafa ya makusudi ambao wametenda ku wale wa raia wetu. Na et puis mimi naweza tena kuomba population yetu ya Uvira na wengine ni kusema kama tuwe tunajikaza kipindi kile wanaomba watu watakuwa recrutés mu polisi na mu armée. Tusikuwe tunapana wale watoto ambao wameshindikana manyumbani. Tuwe tunaangalia wale watoto ambao wana éducation nzuri nyumbani, wale watoto ambao wanaweza wakasaidia nchi na kubeba drapeau ya nchi mbele zaidi. Kwa yale machache tena tunaomba tena, tunapana tena pole kwa zile familia ambazo zimepoteza wale wa vijana wetu wawili. Tunapana tena pole kwa jeunesse nzima ya Uvira. Tunapana pole kwa wale wazazi wana wa mama wenyewe ambao wanaumia kwa muda huu, kwa sababu kupoteza mtoto wa miaka 22 ni machozi makubwa. Vive RDC Congo, vive province yetu ya Sud-Kivu, vive mairie yetu ya Uvira. Tunawashukuru.
Huyo alikuwa Bibi Francine Mwangaza, kiongozi wa chama cha UDPS kusini mwa jimbo ya Kivu ya Kusini, ambaye anaomba kwa sheria kuweza kuhukumu walioendesha mauaji hayo, kwani kufanya hayo ni kinyume na kile ambacho rais wa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo anapendelea kuifanya kwa baadhi ya raia wengi wa Kongomani ambao anaendelea kuwatumikia. Kwa hiyo upande wake anaomba sheria ipate kufanya kazi yake ili wapate kuhukumia kama inavyosema sheria. Kwa hiyo nakuomba kuendelea nasi wakati mwingine. Shukrani kwako.